Wa furaha yangu, wajua kunifurahisha. Hey, we ni Mungu wa kicheko changu, wajua kunichekesha kweli. Mungu wa amani yangu, wajua.
Baba wa mbinguni, Jehova, asante kwa ajili ya wakati mzuri kama huu tena. Umetupa uzima, umetupa afya tele. Ndio maana tuko mbele zako tukijishusha na kunyenyekea kwa ajili ya ukuu wako na uwezo wako Jehova. Wewe wapita miungu yote, ni Mungu unayetawala, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa uwezo wako wa pekee na kwa nguvu zako. Mungu, zidi kuonekana tena na kujitukuza katikati yetu. Wewe Mungu kaseme na kunena nasi kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu. Amen. Tupige Yesu makofi mazuri sana. Tunaweza tukakaa. Asante sana. Tunaweza tukakaa sasa na Mungu ametusaidia. Kitabu cha Kutoka mlango wa kwanza mstari ule wa 8, Kutoka 1:8 hadi 12, 8 hadi 12, 1:8 12, kitabu cha Kutoka. Maandiko ya Mungu yanasomeka kama ifuatavyo kwenye kitabu hiki cha Kutoka 1:8. Nitasoma katika jina la Yesu. Biblia inazungumza maneno haya: basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni, watu wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Haya na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena. Kukitokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao. Nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba, Pithom na Ramesesi. Lakini kwa kadri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea. Nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Nitarudia tena. Nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa, ya matofali na kila namna ya kazi, na mashamba ya kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali. Nataka tuzungumzie ujumbe mmoja ambao unasema usisahau yale Mungu aliyokufanyia. Usisahau yale Mungu aliyokufanyia. Usisahau yale Mungu amekufanyia. Usisahau.
Mwandishi wa kitabu hiki ni Musa, kitabu cha Kutoka, anaandika kitabu hiki cha Kutoka. Tunaangalia maisha ya wana wa Israeli. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, hasa ukianza na mstari mlango ule wa 37, unaanza kuyapata maisha ya wana wa Israeli walipoingia Misri na jinsi ambavyo waliweza kukaa na mpaka wanatoka. Nataka kuzungumzia habari ya kusahau. Kusahau wakati mwingine ni kupoteza kumbukumbu. Unapopoteza kumbukumbu, kuna vitu vingi sana unaweza kusahau. Kusahau. Hata leo kuna watu wengine wamekuwa watu wazima, na shangaa ameshasahau mambo ambayo, jambo ambalo huenda ameweka pale tu, wakati mwingine ni shoka kaweka pale kasahau. Mtu anaweka fedha mfukoni anasahau. Ukipoteza kumbukumbu. Sasa hivi nisizungumzie mambo ya kisayansi, naomba tu nizungumzie katika upande wa neno la Mungu. Jamani, amina. Kumbukumbu. Kumbukumbu ni nini? Kumbukumbu ni hali ya kutambua jambo. Hali ya kutambua jambo uliolifanya, au kumbukumbu ni hali ya kutambua jambo ulioliona na kuweza kulifanya. Hali ulioliona, kumbukumbu ni jambo ulioliona na una uwezo wa kulifafanua au kulielezea uhalisia jinsi lilivyo. Kumbukumbu ni hali ya kutambua jambo ulioliona na kuweza kufafanua au kulielezea ulichoweza kukiona. Kwa hiyo mara nyingine akili ya binadamu tunaweza kuitambua kile ambacho anachokifanya kwa kila siku. Tunaweza kujua huyu mtu ana akili na ana kumbukumbu nzuri kulingana na maisha ya kila siku anayofanya. Kama ana kumbukumbu nzuri tutaweza kujua. Lakini pia kumbuka, kusahau ni udhalimu, na udhalimu ni kutenda kinyume na haki. Ni sawa na dhambi zingine. Ni udhalimu. Udhalimu ni kutenda kinyume na haki. Na mtu anaposahau kitu au anapoondoa kumbukumbu, kuna vitu vingi vinapotea. Vitu vingi vinapotea. Historia inapotea. Na ukipoteza historia unakwenda bila mipaka, unaishi unavyotaka. Historia inamsaidia mtu namna ya kuishi na kuweza kukumbuka alikotoka na mpaka pale alipo. Inamsaidia kufanya vizuri zaidi ama kukaa katika lile agano aliloliweka. Historia inakuguide, inakuweka mahali pazuri, inakupa mipaka, inakupa kuwajibika. Historia lazima uwe na kumbukumbu ya kutosha. Kusahau kuna madhara. Mtu unaposahau kitu unapoteza vitu vingi sana, kumbukumbu yako inapotea, na kuna vitu unaweza ukavipoteza kwa kusahau. Moja wapo, utafanya vibaya, utafanya kinyume na haki, lakini pia utamkosea Mungu. Turudi katika kitabu chetu kile. Maandiko yanasema, basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri. Kumbuka kipindi kile cha wana wa Israeli wakiwa pale Misri, Yusufu ndiye aliyetangulia, aliuzwa Misri. Yusufu akawa ameuzwa, akawa kama mtumwa pale. Lakini ulikuwa ni mpango wa Mungu Yusufu afike Misri ili kutimiza maono na ndoto ambayo Mungu alikuwa amezungumza na Yusufu. Haijalishi njia iliyotumika, hata kama ni ya ukatili, ni njia mbaya, Mungu alichokuwa anaangalia ni kulinda uhai wa Yusufu na kuhakikisha maono ya Yusufu yale aliyoweka Mungu kwa Yusufu yanatimia. Wakati mwingine Mungu anaweza akakuita, akakupa kitu kizuri, akakuelekeza mambo mazuri tu, lakini njia unayopitia usipokuwa makini, unaweza hata ukasema kwamba nilionewa na vitu vingine. Lakini mwenye akili anajua ni Mungu. Ndio maana Yusufu alipokutana na ndugu zake akawaambia, sio nyinyi mlionileta huko, Mungu alinileta huku ili nyinyi mpone. Kama singekuwa na Mungu asingetamka hivyo. Angeambia mliniuza, mlinikatili, mlitaka kuniua. Lakini alimwona Mungu alipovuta kumbukumbu ya nyuma, akavuta kwa nini niko hapa? Akavuta ile kumbukumbu, kwa nini niko hapa? Akaangalia alivyosema na Mungu, akakuta kwamba alikutana na Mungu kwenye ndoto, na alimwambia wewe utakuwa ni mkubwa na ndugu zako watakuinamia, baba na mama watakuinamia, watakuheshimu. Pamoja ni siku ile anauzwa, anaondoka kwa machozi, anaondoka kwa kulia na vitu vingine, lakini alifika akatulia, akajiuliza kwa nini niko hapa? Na hii itakusaidia sana unapokuwa unasafiri au unapokutana mambo, kwa nini nimefika hapa? Alipotafakari akagundua sio kosa la ndugu zangu, ni mpango wa Mungu mimi niwe Misri. Ndio maana anakutana nao, anawatia moyo, anawatia moyo, anawaambia ni Mungu alinileta hapa, nyinyi mpone. Hakusema fedha zenu zilinileta hapa, alisema ni Mungu amenileta hapa. Kwa hiyo huyu mtu alikuwa ni baraka pale Misri. Na ukitaka kujua kwamba alikuwa ni baraka, ili tuje kukaa kwenye somo letu tutende vizuri, yako mambo aliyofanya ile nchi ipate maendeleo. Kwa sababu ya muda, katika Mwanzo 41 ukienda mlango wa 41 ukaanza na 14 ukatembea mpaka 45, 41 14 ukaenda mpaka 45. Farao aliweza kuota ndoto ya ajabu sana, ndoto ambayo hakuweza kupata majibu. Aliona ng'ombe waliokonda na ng'ombe wanene sana, waliokonda sana, alafu wale wanene wembamba wakawameza wale saba. Kadhalika akaona na masuke hiyo hiyo. Ndipo akawaita wataalamu wake manajimu, wataalamu wa ikulu, waganga wa kienyeji. Walipoitwa kufungua ile ndoto hawakuipatia majibu. Mfalme akachukia, ndipo wakasema yuko kijana mmoja wa Kiebrania kule kifungoni. Na wewe alitoa habari hizi ni yule aliyekuwa naye pamoja kifungoni. Anasema huyu ana uwezo wa kufasiri ndoto. Akaichambua ndoto yako. Alipoitwa na kuambiwa kijana huyu, akafasiri ile ndoto. Kuna miaka 7 ya neema na kuna na miaka 7 ya njaa. Mfalme anajitafutia mtu mwenye akili. Hakusema mimi, mwenye akili tuweze kupona. Ndipo Yusufu anawekwa mahala pale kwenye nafasi. Yusufu anaanzia mchakato ya miaka 7, anakusanya chakula na kuelezea kila nyumba itoe 5% ya chakula ambayo baadaye kwenye kipindi cha njaa iweze kurudia tena, pamoja na kununua chakula kingine kwenye maghala ya kiserikali, lakini 5% itawarudia tena katika miaka ile 7. Ni kijana alikuwa na haki sana. Farao akafurahi na wakaona kwamba huyu kijana tuweze kumpata awe shemeji yetu kabisa. Wakamwozesha mwanamke. Nikueleza siku moja nilizungumza kwamba ukiwa na akili nzuri watu wanakupenda. Jamani, amina. Kwa hiyo ikafika kipindi baada ya miaka mingi akainuka Farao mwingine ambaye tumemsoma. Yeye huyu hakumjua Yusufu. Anaposema hakumjua Yusufu, hakumwona kwa maana ya kwanza, maana ya kwanza. Maana ya pili, kutokumjua Yusufu, alikataa historia yake yote alikuwa ameiweka Misri. Futilia mbali. Sitaki kuona historia ya ajabu ajabu. Huyu ni Mwebrania, tuna historia yetu. Jambo la kwanza ni kuwatesa, kuwaumiza, wasiweze kuzaana, wasiongezeke. Mikakati ikawekwa, lakini maandiko yanasema kadri walivyoonea ndivyo walivyozidi kuongezeka, kuongezeka. Najua huwezi kupambana na mtu wa Mungu, unapambana na Mungu kamili. Kuongezeka, kuongezeka. Ndipo maandiko yanasema akaamua kuwatesa, na hapa ndipo Mungu alisikia kilio chao. Waligusa moja, Mungu akasikia.
Kilio chao. Akasahau kabisa, aliacha historia ya nchi yake. Kwa hiyo huyu Farao alisahau kabisa kwamba tumepata maendeleo kupitia mtu huyu. Alisahau kwamba hawa watu wameleta faida katika taifa letu. Kwanza ndio waliojenga yale mapiramidi makubwa unayaona mpaka leo, wamejenga wao. Lakini hawa watu ndio walioendeleza ile nchi, wakaiendeleza ile nchi, wakaleta maendeleo makubwa. Watu wakasahau kwa nini tumefika hapa. Farao akaamua kuwaondoa na kuwatesa. Tutaona matokeo ya kusahau kile Mungu alichokufanyia. Hii ni kama dhambi nyingine, ni dhambi ya kusahau. Kuna wema ambao Mungu ametenda. Kwa hiyo wakasahau, matokeo yake wakaanza kuwatesa. Chukulia tu hata mtu umemweka nyumbani, umefungua biashara, ukamweka kwenye biashara yake akaanza kuongezeka, akatengeneza jina pale. Biashara yake ilikuwa ni ndogo, ikaanza kukua, ikaanza kuongezeka, halafu naanza kujidai kama kwamba sisi ndio ambayo tumemweka huyu binti au huyu kijana, biashara inaongezeka, tunaweza tukamtoa tukaweka mwingine. Yaani unaona ni rahisi kuweka watu kwamba tukimtoa huyu tunaingiza huyu. Yaani unaona rahisi, si hivyo mpendwa? Una mtu ambaye Mungu amemweka pale, na kwa sababu mtu ana kibali, biashara yako itainuka. Kwa sababu mtu ana kibali, mpango wako utaenda. Kuna watu wameangalia watoto, watu wengine pale wanaangalia nyumbani kwako watoto, unashangaa mtoto kama analelewa na mama yake. Mungu amekuletea mtu pale wa maana. Jaribu dukani, mweke mtu dukani uone aliyewekwa na Mungu. Wakija watu kununua vitu wakamkosa, jambo la kwanza pamoja na kutafuta bidhaa lazima muulize, umemkuta Eliza hapo? Eliza yupo. Unataka nini? Nilitaka mchele kilo 2. Tukupimia, nakwambia nakuja. Yameshaondoka. Kwa nini Eliza hayupo na baraka zimeondoka? Kwa hiyo walipoinuka wakamsahau. Kazi ya wana wa Israeli ikasahaulika. Walichochukua hatua ni kuwatesa watu wa Mungu, kuwaonea, wasijue kwamba wanamtesa Mungu. Mungu akaumia pamoja na taifa lake, kwa sababu yeye ndiye aliwapeleka mahala pale. Farao alifikiri anafanya vizuri, hakujua kwamba unapopoteza historia ya kule ulikotoka unapoteza baraka zako. Jamani, amina. Unapoteza baraka zako. Ukitunza historia yenyewe na nguvu ya kukutunza na itakupa mipaka. Utajua wazazi wetu waliishije, waliishi hivi. Ndio historia inavyozungumza, labda ya ukoo wenu fulani, ya mila fulani, itakutunza. Kuna vitu utavikataa kwa sababu ya historia ambavyo inakuelekeza. Kuna vitu utaachana navyo. Kama huna historia ya kule ulikotoka au umesahau, utafanya kama unavyoona, utakwenda ovyo, utamtenda Mungu dhambi, utatenda watu vibaya, na kila kitu hakitakwenda vizuri. Kwa hiyo Farao akainuka. Maandiko yanasema hakumjua Yusufu, maana kwamba hakutaka historia ya Yusufu, kwa sababu wakati anainuka huyu Farao, Yusufu alishalala, alishakufa miaka mingi. Anaposema hakumjua Yusufu, ni kweli yamkini hakumwona katika maisha yake, lakini ile historia bado ipo, inaongea, nayo hakuitaka historia ile iendelee. Yeye alichoona watu wanaongezeka, yeye alichoona watu wana nguvu, aliona watu wana akili, akasema natawala nchi yetu, ni vizuri tuanze kuwaondoa mapema, kuwatesa wasiongezeke, wakaungana na maadui. Naomba nisikilize vizuri ninapoweka maneno haya machache kwa ajili ya jambo hili. Kwa hiyo Farao akainuka akawatesa wana wa Israeli. Na hawa ndio walioitunza ile nchi, wailea ile nchi. Na Mungu kwa kuona hili, wakati anawachukua wana wa Israeli, pia aliweka angalizo. Alijua mwanadamu ana tabia ya kujisahau, hasa anapobarikiwa. Tusome Kumbukumbu la Torati 8:18 mpaka 20. Mwanadamu ana tabia ya kujisahau hasa anapobarikiwa. Mwanadamu ana nguvu ya kumtafuta Mungu wakati wa Akibarikiwa anasahau, na hii ndio imekuwa shida kubwa. Kumbukumbu la Torati 8:18 kwa sauti nzuri ambayo haina mipaka mipaka, kwa sababu tunajaribu kuchukua ili wakiedit iende vizuri.
Maandiko yanasema, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, na nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uweza wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huu, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka, kama vile mataifa yale ambayo Bwana anawaangamiza mbele yenu, ndivyo mtakavyoangamia, kwa sababu hamkutaka kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wenu.
Dhambi ya kusahau inaweza kusababisha laana, inaweza kusababisha mauti. Mungu anawachukua wana wa Israeli, wakati anaondoka nao njiani, ilifika mahali, kitabu cha Kumbukumbu, Musa anaandika yaliyotokea, wanakumbushwa. Ndio maana vizuri kuweka kumbukumbu sana, wanakumbushwa yale waliopitia. Ndio maana inaitwa kitabu cha Kumbukumbu ya Torati. Wanakumbushwa yote walioyapitia. Hii na koti kutoka vitabu vingine vyote. Kukumbushwa ni maneno ya mwisho ya Musa katika kitabu hiki. Wanakumbushwa kwamba mpango wa Mungu kwa mwanadamu, jambo la kwanza ni kumbariki, kumlinda, kumtunza, kuwa pamoja naye. Anawakumbusha, anaonyesha kwamba mmetoka katika nchi ile, mliona ambavyo Farao alivyokosa moyo wa fadhili, jinsi ambavyo hakunijali nchi ile, nimeiendeleza mimi, nimeweka akili zangu kwa Waebrania. Amesahau kwamba nimefanya kazi ile. Kilichofuata ni kuwatesa Waebrania, kilichofuata ni kuwaonea, kuwanyang'anya mali zao na kuwatumia nguvu nyingi mpaka Mungu akachukia. Ndipo aliposema, angalia utakapokuwa umefika unapokwenda, ukajenga nyumba nzuri, ukakaa ndani mwake, ukala, ukashiba, fedha ikaongezeka, mifugo, mali, heshima yako ikainuka. Usimsahau Mungu, endelea kumkumbuka Mungu, ndio aliyofanya mambo hayo. Lazima ukumbuke Mungu, na kukumbuka kuishi mdomoni tu. Utamnena Mungu vizuri mahala, lakini pia na kuendelea kumwabudu na kumtolea haki yake, dhabihu zake. Lazima ukumbuke Mungu. Na anawaeleza kwa nini kazi niliyoifanya mimi, nimewatoa utumwani, nimewapitia kwenye jangwa lenye kiu, nimewapa maji, nimewapa mana, nimewapigania na maadui, nimewashindia. Nataka moyo wa kukumbuka. Usije ukaanza kula na kushiba ukafikiri ulikuwa na akili sana.
Ukasahau akili ulizonazo nimekupa mimi. Usije ukaanza kushiba na kuvaa vizuri ukamsahau Mungu ndiye anayekupa nguvu. Kile unachofanya kumbuka kuna Mungu. Kuna watu wamekosa fadhila. Wengine wametendewa na watu tu. Hawakuwa ndugu yao, ila Mungu alifungua moyo kuwatendea. Hawakuwa ndugu zao. Mimi naweza kutoa mifano ya kwangu, nawe najua na ya kwako. Mimi binti yangu alikuwa na rafiki yake mzuri tu, wamesoma wote huko Lugalo Iringa, lakini walipoingia wanasoma, ikafika mara yule mtoto hawana uwezo, baba yake anakuja kwa nyumbani, nimejitoa nikaamua kuingia kumsomesha somesha mpaka vyuo kule, yeye akawa pale mlimani, mwanangu akaenda UDOM, somesha, anatoa pesa kama wanangu sasa, mpaka nilikuwa na connection na ile familia. Mtoto amesoma, ameenda vizuri. Sasa kama sikosea na master, sijawahi kula hata senti tano. Nakwambia wazi. Huyu kijana namfahamu, kuna kijana mwingine amesoma, baba yake akamwambia, wewe unachotakiwa ni kwenda kuwa fundi garage. Aliposhindwa ile mtihani na kufanya vizuri akwenda chuo, akaja analia kwangu, akanieleza. Nikamwambia sasa unatakaje? Nataka kusoma. Nikamwambia sasa ukufaulu kwenda kule, mwambie baba akakufanyia hata mpango wa chuo. Akasema hataki kabisa. Mimi ndio nikamwambia sasa fanya hivi, nenda St. Joseph kachukue fomu, watakutrain miezi mitatu, utalipia, wakiona unaweza kufaulu watakuchukua. Akaenda akachukua fomu, nikalipia. Nilipomlipia fedha iliyotakiwa kwa 300,000, wazazi wamekataa. Wamekataa, sasa sisi tunaona una akili. Una akili. Nikamwomba mtoto wangu fedha ambayo huwa na topu katika fedha yake anayolipiwa serikalini ile ya shuleni ya chuoni. Mimi wana topu pale. Nikamwomba mtoto alikuwa anaenda kulipa, nikamwambia hela naichukua namlipia ukijana. Nikamlipia. Nikasema wewe ni mtoto wangu, tutadaiana nao kule. Kwa hiyo mimi nikapata shida tena, mtoto akaanza kusoma. Alipomaliza kusoma akachagua kwenda India. Wazazi wangu wakamwambia hatuna hela. Hatuna hela. Akaja kwangu. Baba, nimeambiwa sasa mimi hela kule sijui karibu milioni 15. Nikamwambia pole sana. Sasa sijui, nikamwambia sasa fanya hivi. Hizi barua hizi kazileta original, chukua kama barua 6, mwambie mimi naenda kutafuta wafadhili. Alafu niletee. Akazileta. Nikaanza kumwambia mmoja sasa, nenda mpaka Oyster Bay, ofisi fulani na ofisi fulani. Kuna ofisi moja fulani ya ubalozi, nenda peleka barua hii. Na nyingine peleka ofisi. Sitaki kutaja maana nikwambia hata kesho takia mguu. Nenda mara fulani na mara fulani na mara fulani. Akapeleka. Alipopeleka Mungu akajibu. Akapata ufadhili wa kwenda India. Mama zake kwa mara ya kwanza aenda airport kuagana naye aende India. Kijana akaenda huko analia, mchungaji, sitakusahau mimi, hata wewe sitakusahau. Amesoma amerudi miaka 3. Sasa ameajiriwa kwenye mabenki kule. Sijawahi kunywa hata soda ya shilingi 500 Coca-Cola. Na akikutana na watoto wangu anawaambia, naogopa kumwona tu mchungaji amenitendea makubwa. Naogopa nimpe nini. Kuna dhambi mbaya sana ya kusahau, kukosa moyo wa shukrani. Baba yako amekukataa, mama zako amekukataa. Mimi nimenyang'anya tonge la mtoto wangu, angerushwa hata shule. Nimekupelekea na mbinu zote nimeweka, umesoma. Sijui hata labda mimi na bahati mbaya. Bahati nzuri huyu naizungumza anamfahamu. Watu wangu wanamjua. Senti 5 nimejitoa mtoto wa mtu mwingine. Kwa nini najitolea hivyo? Kwa sababu ya Mungu niliye naye ndani. Jamani, amina. Sio kwa njia nyingine, ni Mungu niliyemo ndani. Na ndio maana wakati mwingine wema unaweza kukuponza au ukakufanya ufe mapema. Wema. Yesu ndio aliyomuua wema. Mchungaji, hata ukiwa na wema na mambo mengine, utaambiwa mambo mengi mengine ya ajabu. Wema, msaidie kumwambia mwenzako wema.
Lakini ulikuwa katili, kitu ngangari, usogelewe. Napo utaambiwa ni jeuri. Sisi tukae senta gani? Yule kijana, yule dada, simu amempiga tu mke wangu. Naona aibu. Yaani nikimwona baba mimi macho naona aibu mimi jamani, ila mshahara napata. Sasa naona aibu, silete hela. Silete hela sasa. Jamani, haleluya. Tuko pamoja. Unapokosa kumbukumbu, iko laana mbaya sana ya kukosa kumbukumbu. Mungu anaita wazalimu hawataurithi ufalme wa nini? Wa Mungu. Wazalimu huwezi kurithi ufalme wa Mungu. Farao akasahau, na nitakuonyesha madhara ya kusahau. Mimi nataka na mifano iliyo halisi. Ukikosa kumbukumbu unapata vitu vingi. Mzee wangu wa kanisa Filipo hayupo hapa. Unapata vitu vingi. Aliniletea mamake mdogo kutoka Mwananyamala. Aliniambia huyu kumbukumbu zilishapotea. Yaani akipanda basi ana mzigo, ni mfanyabiashara, anashuka peke yake. Huo mzigo ndio umepotea. Akikupa hela umepotea. Anaweza akaitafuta nyumba ni hapa, amesahau nyumbani kwake. Mpaka akili baadaye zikarudi. Yaani kwanza mle dishi na chenga chenga kwanza, nikileta picha picha ndio anaanza kufahamu. Nikaletewa pale, nimekaa naye mama. Amekuja na rafiki yake mmoja. Naongea naye ili niangalie kama kweli kuna kupata kumbukumbu. Baadaye nikaja nikamuuliza, unakumbuka tunaongea? Naye ananiuliza, hivi tunaongea nini? Kana hii swala gumu. Kasahau. Tuliongea. Sasa ni mambo ya kisayansi kwa nakosa kumbukumbu. Lakini mimi niko huku ambaye mtu ana haki zake, ila tu kwa sababu ya kubarikiwa zimehama. Niache mambo ya kisayansi. Kuna ugonjwa aina mbalimbali. Nije hii ambayo mtu ana akili zake zinahama kwa sababu tu ya mali. Haoni tena wajibu wa Mungu. Yule dada nikaanza kuomba naye. Naomba naye. Wiki ya kwanza na pili. Nyingine nikaambia sasa mwambie tena aje. Akaja peke yake. Nikamwambia umefikaje nyumbani? Alikuwa anakuja nyumbani kwangu. Akanieleza alipofika. Ulipanda basi gani? Nikajua zinaanza kurudi. Lakini baada ya kuchimbua sana, kwa nini akili zilipotea? Nikajua makosa ambayo yalikuwepo ni makubwa. Mengine wao hayafai kueleza, ni ya kwangu mimi. Ni makubwa, akili imepotea. Lazima nirudishe kila mahala fuse. Mwambie mwenzako fuse zirudi. Fuse kama ile unaona inakata umeme ile, unarudisha fuse pale kwa maombi, unarudisha fuse una connect tena ili angalau system ya kichwani inaweza kufanya kazi. Nikaanza kuendelea kumwombea. Mama yule zikarudi. Alikuwa anaimba na kwaya, KKT anaweza akawa anaimba tu pale akaanguka pu. Akija kunyanyuka akamwambia vipi, anasema hivi nilianguka, kasahau. Sasa yako matokeo. Unaposahau kile ambacho Mungu amekutendea katika maisha yako, unatafuta laana, unatafuta mapigo. Jamani, amina. Haleluya. Ndio maana Mungu anasema angalia utakapokula, umekula, umejenga nyumba nzuri na kukaa ndani mwake. Mungu anajua utakaa, utajenga, utaishi. Huu ni wakati wa kumtukuza Mungu. Mkumbuke Mungu kile alichokifanya. Nisomee Samuel wa pili 7 mstari wa kwanza. Jenga kumbukumbu, rudisha ufahamu wako nyuma, tafakari ulikotoka, fanya jambo kwa Mungu. Unajua Mungu anachotaka ni uhusiano. Haleluya. Mungu anachotaka ni uhusiano, na hii inakupa siri kubwa. Mungu anataka uhusiano. Mungu angekuwa anataka uhusiano, sisi wanadamu wote hapa hakuna ambaye angekaa na Mungu sisi. Haipo. Mungu anataka uhusiano. Anachochukia kushindwa kumkumbuka Mungu. Lakini Mungu anataka uhusiano. Hata kama umekosea, Mungu anataka uhusiano. Anataka mapatano. Nisome Samuel wa pili 7 mstari wa kwanza mpaka 3.
Maandiko yanasema, ikawa mfalme alipokuwa akikaa katika nyumba yake, hapo Bwana alipomstarehesha asiudhiwe na adui zake waliomzunguka pande zote, mfalme akamwambia Nathan nabii, angalia sasa mimi ninakaa katika nyumba ya mhereni, Bali sanduku la Mungu linakaa ndani ya mapazia. Nathan akamwambia mfalme, haya, fanya yote yaliyomo moyoni mwako, maana Bwana yu pamoja nawe.
Fanya kama unavyoona, una mzigo umekuta, umetambua. Kwa nini Daudi aliweza kurudisha nyuma kumbukumbu? Unaporudi nyuma kukumbuka yale ambayo Mungu amefanya, kuna vitu utagundua kwamba niko sawa au nimekosea, nitafanya sawa. Alipotafakari Daudi akaangalia, nilikuwa nachunga kondoo mimi, nilikuwa mtu niliyodharauliwa, lakini Mungu aliponiinua akuniinua kupata starehe, nikaanza kuingia kwenye vita. Nimepambana na vita mingi, leo nimestarehe, sina magonjwa, sina shida, nyumba ni nzuri sana. Akamwita mtumishi wa Mungu, kama unaweza kumwita mchungaji au nabii, akamwambia Bwana njoo, Mungu amenistarehesha, sina wadui, sina vita mahala popote, lakini nyumba yangu ni nzuri, ila nyumba ya Mungu ni mbaya. Nataka nifanye kitu kwa Mungu, nifanye kitu kwa Mungu. Nathani akamwambia Bwana, fanya kama unavyoona, maana mzigo umo ndani. Unajua leo tuna watu ukimwambia fanya kazi ya Mungu anasema anasubiri Mungu aseme, sijui lini. Ulishajaa Roho Mtakatifu, Mungu yuko ndani. Fanya kama vile unavyoona, maana Mungu yuko pamoja na wewe. Hii ndio akili. Lazima ujenge kumbukumbu ulikotoka. Wakati mwingine uinuke, hata kama umefanya jambo na mtu wa kawaida amekufikisha mahala hukutarajia, inuka siku moja mwendee, na Mungu anafurahi. Yaani hapo ndio unatunza kumbukumbu yako na baraka hapo unavuna. Unapoenda kumshukuru mtu kwa kitu ambacho amekutendea, kuna kitu cha ziada kinatokea, kufanyiwa tena. Ndio maana leo unapomshukuru Mungu kwa yale ambayo amekufanyia, Mungu anajisikia vizuri. Amesema ukinitolea shukrani na ukanishuhudia, mimi nitakuponya wakati wa majaribu. Jifunze kumshukuru Mungu, jifunze kuwashukuru watu kabisa. Jamani, mimi ni mchungaji ambaye pia napambana, napenda washirika wangu. Amina, tuko pamoja. Napenda washirika wangu. Saa nyingine nasimama kama baba, ila ninajua wema na wengi walio wema hawajaishi miaka mingi. Ukiwa mwema sana nako ni tatizo. Wengine wanataka kuloge, wengine wanataka aondoke huyu, umekuwa mwema mno. Hivi ndivyo hata Yesu akasema bora aondoke duniani. Wema. Kwa sababu kuna wengine wanafurahi kumwona mtu maskini. Yaani ukiwa maskini hivyo, halafu mimi nimekuzidi, nafurahi sana kwa sababu mimi nakuzidi. Nabeba beba mizigo yangu kila siku, wewe maskini. Kukinuka mwingine anasikia vibaya. Wana wa Israeli walipokuwa kule walitajirika, walikuwa na akili, walikuwa na nguvu. Ndio kilichowashtua Farao, akasema majitu haya yana akili, majitu haya yana nguvu, majitu haya yanaongezeka, yanafanya kazi kubwa, halafu yanazaana sana, yanafanya kazi kubwa, halafu kule yana akili, yanafanya kazi kubwa, yanafanya mambo mengi. Wakachanganyikiwa, wakasema hapana, haya majitu yana akili, yanakamata nchi. Na nikueleze utu wa Mungu ukijumlisha na elimu yako uliyoipata ndio Mungu anaitaka, ukaingia na kwa Bwana na kuambia kwamba Mungu atakutumia kwa njia ya ajabu kabisa. Atakuinua tu. Weka kumbukumbu, na kila hatua unapopita jaribu kumshukuru Mungu kama Mungu, hayo uliyonitendea ni makubwa, nina haki ya kushukuru. Tuangalie pointi ya mwisho tunamalizia. Matokeo ya kupoteza au matokeo ya kusahau. Tunaposahau nini kinatokea? Kwanza turudi katika hali ya kawaida, mtu anayesahau sahau kila kitu ni rahisi sana hata kumwibia. Ukimuuliza una hela, anakuambia sina hela, kumbe kwenye mfuko zimo mna kama 200,000. Ubongo ule hauna kumbukumbu. Na watu wakikujulia wanawahi kwenye suruali kule. Kama chukua suruali ndio kwanza kukagua. Tuangalie matokeo ya kusahau. Farao aliposahau yale aliyotendewa, alikaribisha roho ya uharibifu na maangamizi katika nchi yake. Yaorodhesha tu hayo kwa sababu najua maandiko utaenda kuandika. Roho ya uangamivu. Jambo la kwanza, Mungu alifuta uchumi na miundombinu yote. Alifutilia mbali uchumi wa nchi na miundombinu yote ikaharibika na mashamba.
Maji yaliharibika yakawa damu, vyura wakaenea. Lakini sosi ni nini? Sosi ni kiburi cha kusahau kile Mungu alichokifanya mpaka Mungu anarudi kuchukua watu wake. Ukimtendea mtu mabaya, mtu wa Mungu, usifikiri kwamba mbali na Mungu. Mungu atarudi kumchukua mtu wake, lakini wewe utapata adhabu. Wewe ni wa maana sana machoni pa Bwana, lakini una kazi ya kukumbuka. Jenga historia ulipotoka. Hatukuwa hivi. Wengine tumetoka kwenye familia za ajabu sana. Leo Mungu amekuinua, umekufikisha mahala fulani. Na kuinuliwa sio lazima tufike kiwango cha juu, labda kielimu sana. Mungu ana njia nyingi za upatikanaji wa fedha na maisha yako kuendesha. Njia ziko nyingi. Jamani, haleluya. Kwa miundombinu hii yote iliharibika. Wazaliwa wa kwanza walikufa. Mungu aliruhusu giza katika ile nchi. Zaidi ya masaa 24 wako gizani. Lakini pia nzige waliingia wakaharibu mashamba. Vyura wakaenea. Mapigo yakianza kuingia utajua. Mungu anataka uhusiano na wewe. Mungu anataka ukumbuke. Hata kama amekubariki kwa mikono yako, na najua utabarikiwa. Ndio maana Mungu anawekea tahadhari. Kwa nini anaweka tahadhari kwa wana wa Israeli? Yeye ni Mungu akubariki, kwamba ni Mungu wa kutoa. Lakini anachokitafuta Mungu sana ni uhusiano wa kukumbuka kila alichokifanya. Ndio maana Mungu anataka kumbukumbu itunzwe. Aliwaambia wana wa Israeli, akamwambia Musa, lazima kumbukumbu iwekwe. Ndio maana kuna sikukuu ya vibanda. Sikukuu ya vibanda kazi yake, walihama majumbani, wanakwenda wanaweka vibanda. Anasema watakapouliza watoto wenu nini maana yake hii, waambie hivi, ndivyo tulivyofanya tulipokuwa tukitoka Misri. Watu waone kwa vitendo, waache nyumba nzuri. Ndio maana Wasabato huwa wanahama pamoja na nyumba nzuri, wamejenga na mafensi. Wakati wa mwezi wa 8 wanaita wenye sikukuu ya vibanda, maana wana kwenye Agano la Kale wanaondoka kabisa nyumbani, wanahama, wanaacha vitanda, wanaenda kwenye mahema. Na watoto wanauliza nini, wanaambiwa kwamba ndivyo wazazi wetu wa kiroho waliotutangulia waliishi hivyo. Wanafundishwa maisha ya kiroho kwa kuona na vitendo. Jamani, nina kama ni watu wanataka kupotea, sisi tunapotea zaidi. Nimesema asubuhi hapo, kama kuna watu tunapata shida ni sisi. Sisi watu wa Mungu hasa tuliokoka bado hatujajua baraka za Mungu. Na ndio maana hata asubuhi nimezungumza kwamba fuatilia tu hao wenzetu tunaona wako hivi, kuna mambo wamezingatia sana. Ndio maana sisi tunataka kujua ni watu wa ajabu. Baa zote, baa nenda mara baa kioski, wewe ni Mkristo sio Muislamu. Baa zote sio Wakristo. Wenzetu hawana baa. Gesi zote ni za Wakristo. Wenzetu wana mahoteli, wana sheli za mafuta. Umeelewa? Ngoja wasogelee hapo mjue. Wenzetu wana vitu vya akili, wana sheli, wana hospitali. Hivi unaisikia inaitwa Nuru Dispensary. Unajua chimbuko lake. Huyu Nuru yeye anasajili, tunachukua ile ukiwa na zile nyaraka za kuruhusu kuanzisha hospitali, yule alishasajili, unajiunga naye, unakuwa unalipia. Ni hao. Sisi ni baa. Hoya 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 hoya, ndio zetu hizi. Baa, gesi, sigara, gongo. Haya na kutajia wenzetu hawana. Hakuna duka la gongo. Ukilipata jua niwaambie kesho na mimi niende nakupa 100,000. Hakuna duka la gongo wanauza wale, wala vinywaji vikali, hawana duka hilo wala la sigara. Nimekaa Usabeni, nimetembea nao mpaka na mama, hamna. Labda nikuongezee uweze kujua. Hamna. Kashangaa yuko hapa tu ametulia. Ya weka mjaribu tatakuwa kumteja. Bwana una chupa ya konyagi pale, kwamba hatuuzi konyagi. Lakini hela nazo na tunakubali.
Sisi tuna baa na guest house alafu na madeni kibao. Ukifa na watoto bado wanadaiwa ile uandikisho. Maana kwenye kulisi tunalisi vitu vingi, unalisi mpaka ujinga. Ndio maana kulisi mpaka ujinga unaulisi. Ndio wenye baa, ndio wenye guest, ndio wachelewaji wa kufunga hata maduka. Mkipanga Wakristo wengi, duka la Mkristo muda wa ibada umefika mpaka wamalize. Wenzetu muda wa ibada umefika, anafunga. Yaani upende usipende. Hata baba mmoja nilikuwa nazungumza asubuhi hapa, anakaa Zanzibar, anasema unavyoongea mchungaji ndivyo ilivyo. Hawana baa, hawana nini, na wana hela. Sisi ndio tumekazana tu hapo, na huko imeandikwa usivute sigara ni hatari kwa maisha yako. Kwa herufi kubwa, ndio maana huwezi kuwashtaki kwa herufi kubwa. Usivute sigara ni hatari kwa maisha yako. Alafu chini akakuandikia madogo haya, ni yako, ni fresh, ni poa. Maana yake vuta tuone. Huwezi kushtaki. Huwezi kuidai kampuni kwamba nimekosea. Ilishakuonya. Sasa unapopoteza kumbukumbu, kuna vitu unaanza kufanya vya ajabu. Ndio maana tunaona fadhili, hawezi kurudisha fadhili hata kwa wazazi wao. Hawezi kurudisha fadhili hata kwa ndugu zao. Wako wengine wamelelewa na ndugu, wamewatoa sehemu mbali tu, wamekuwa pamoja nao, wamewaangalia, wamewatunza. Kuna mtu anashangaa amesomesha mtu sio ndugu yako, lakini wakosa moyo wa kumbukumbu. Kwa kupoteza kumbukumbu, anaona sio kitu, anaona kama imekuwa haki yake. Nataka nikwambie hiyo ni laana kubwa, hutafika mbali, hufiki mbali. Wewe nenda, hutafika mbali. Mungu hachezewi. Mimi nimeingia Kinzudi, naifahamu sana. Tofauti wewe mhamiaji, mimi nimeingia Kinzudi hizi nyumba bado naijua kama nini hii. Nimepambana na watu wengi tu hapa, naifahamu vizuri sana hii. Nimewahi kuingiliwa mpaka mnafundisha mtu ameingia na gongo hapa bia huko, nafundisha hapa, naingia kanisani. Alafu anatukana, anamwaga na bia hii. Alafu ananiambia kanisa gani? Ili kanisa la Mungu. Anamwaga na wana hela. Na timu nyingine imeachwa pale kama waine wanashangilia. Ni vita za macho kwa macho. Lakini sijawahi kupiga mtu. Sijawahi kumpeleka mtu serikali ya mtaa. Wenzangu walisema tupeleke serikali ya mtaa, mimi nilipeleka serikali ya mitaa ya mbinguni. Nilisema moja tu, huyu wewe unarudi hapa hapa. Kama hurudi hapa sijatumwa na Mungu, unarudi. Na aliugua, walinitafuta, alirudi hapa. Nina high court kubwa sana ya Mungu. Ukijua nguvu ya Mungu namtegemea Mungu. Amina. Ukijua alichokubariki Mungu namtegemea Mungu. Ni vizuri ukamtegemea Mungu. Rudisha shukrani. Hivyo kufumba macho mpaka sasa hivi uone ulikotoka. Ni wewe mwanadada huyu mwenyewe alikuwa anaongea hapa na watoto wake. Anaona alikotoka. Hakuwa hivi. Anazungumza tu cha kweli. Unamkuta hawezi kuhema, ni kama anakufa kesho. Chakula hamna, uji hamna. Watoto wapo nao wamekaa na waangalia. Baba alishasepa zamani, shawa na kwa kule na wake mwingine kule. Na sasa akachukua kwamba anafunga naye ndoa. Kasepa. Nani amuone? Hata waliokuja wenzake kabla lake wakimchungulia tu wanamwambia Kamwene, wanamwacha. Na Kamwene yuko pale pale. Wanatokomea. Wanakuja wengine wanamaliza neno moja tu, pole, wananyanyuka. Lakini Mungu humwandalia mtu. Nimeingia pale nikamwangalia yule mama. Naingia mpaka chumbani, namwombea yule mama, namwombea, namtia moyo, namwambia hutakufa, utainuka, utaishi. Unajua Yesu yuko hivi, alipomfufua mtu baada ya kufufuka akasema mpeni na chakula. Kiroho kinaenda na chakula pia. Alipowafungisha wale 5,000, baadaye akawapa na nini? Chakula. Ndio maana nilikuwa nachukua chakula, nanunua unga, napeleka pale, namsaidia yule mama, unamtia moyo, endelea. Na niseme kweli, sio yeye tu anatiwa nguvu, na mimi ndio namuona Mungu kwamba kumbe Mungu yupo. Sio yeye, imani yangu mimi imepanda kupitia yeye. Namfahamu. Na nikwambie kweli, huyu mama anasuka nywele. Leo naeleza ushuhuda wake. Ahadi zake katika WK, wengi walioolewa na wanafanya biashara hawamfikii. Wewe anatoa ahadi kubwa, na kabla WK hajamaliza kufika kipindi amemaliza. Wenye mshahara wote Ndio waliolaza, wenye mshahara wote ndio waliochelewa. Huyu mama amemaliza. Wewe kuna maajabu. Na ndio maana wanapanda watoto wake pikipiki kila siku kwenda na kurudi. Na wakitembea ni vijana giant, yanatembea vizuri. Na hela wanakula wanashiba. Na ahadi yake ni mapema, chochote akiahidi. Na mengine leo nitakwambia. Huyu mama alikuwa kakaa, ukashangaa ameshakuja nyumbani kwangu kuniona na fedha yake. Mpaka saa nyingine naona hivi naambia wewe, hii hela mimi siwezi kupokea. Mbona una? Anakuambia baba, naomba upokee. Akaanza kupangia, leo nimesuka watu wengi sana wanane. Mtu mwenye hela mwingine anauza tu labda na magenge na kila kitu. Wewe muone kama magenge yale yanafilisika. Hamuoni? Genge inafilisika tu. Wananunua matikiti maji kila siku, wateja wanarudisha kwenye gari. Bwana, tikiti maji hili jana hili nasi si limeoza. Ndio tayari hiyo. Mwingine limeoza, mwingine limeoza. Hasara tu. Tukijitoa kwa Mungu, tukakumbuka Mungu alikotutoa na tukasimama na Mungu. Nikwambie binti, nikwambie mama, nikwambie kijana, Mungu yupo. Fanya kama Mungu anavyotaka. Jitoe. Sio lazima ujitoe kwa fedha, hata kwa muda tumika. Njoo kanisani, tumika na Mungu. Jua nafasi yangu ni ipi. Tumika tu na Bwana. Haleluya. Tumika. Sio endelee, watu wametumia nguvu. Tumika na Mungu. Haleluya. Samahani, wewe ni mwanangu, kwani mtolee mfano. Maana mimi napenda na mifano. Wewe usimulike huyu, usimulike huyu kijana wangu ukamrusha tu. Namtolea mfano na hiyo utaikata. Huyu mama yao alipofariki alikuwa analea mtoto mwenzangu. Akajitokeza mtu akasema anataka apeleke mpaka Ulaya wakasome. Kaanza kuomba 600,000. Mke wangu akanibonyeza, nikamwambia 600,000 anaenda kusoma Ulaya. Wanasoma kwa hela. Hii si yako na shule na wanasomaje? Au umeambiwa tu picha. Nikamwambia mama yangu wewe. Yaani hata wajaomba, hata chuoni, hata interview hakuna. Hela inaanza kutangulia na picha. Nikamwambia wanapelekwa Arabuni hao. Hao wanapelekwa Arabuni. Sasa kwa sababu ni kazi yangu kama mchungaji, nikatia nanga pale pale. Nyang'anya hela zote. Haendi mtu Arabuni. Vuruga mipango yote. Leo wanaishi, nenda pale. Unapelekwa Arabuni, hii dunia ni mbaya. Jamani, yaani mtu anapelekwa kule. Hata kama unaona shule yangu ndogo, hii ni shule kubwa nilionayo hii. Nikazuia ile kundi. Watatu wanapelekwa Ulaya. Na ukishatoa kule Uarabuni unakufa. Na bahati nzuri nilielewa. Ungekuwa mwingine ho tunafanya passport. Hakuna masomo ya passport ya kwenda Ulaya. Unasoma kwa picha, picha inatangulia. Unaandikishwa kule na hela unatoa. Tangu lini? Chuo gani? Labda niambie nini? Unajiunga na chuo gani kwa njia ya picha? Yaani picha zinatangulia unapata chuo. Unaenda kusomea nini sasa? Eti nakuja hivi. Hujai tu kuomba maombi ya shule ile, wakakupa na interview, wakaona na CV zako kwamba una uwezo wa kiasi gani, wa uwezo wako wa ufahamu. Yaani picha tu inaenda picha. Mkanyang'anywa figo wazima wazima. Fanyeni masiara. Wangapi wanaelewa? Sasa nipo kwa ajili ya kusaidia. Jenga kumbukumbu. Weka kumbukumbu mpendo. Hii dunia hii sio ya kuchezea hii. Ukijitia ngangari unakutana ngangari mwenyewe Bwana Yesu. Haleluya. Farao akapoteza watu wake. Farao akapoteza uzao wa kwanza. Farao miundombinu ikaharibiwa. Farao akapoteza mali na kila kitu. Heshima yake ikashuka. Na Mungu adhulumiwi. Wana wa Israeli wakatoka na mali nyingi kutoka katika nchi ya utumwa, tena nyingi, dhahabu na fedha. Maandiko yanasema Mungu akawapendelea, wakatoka nazo nyingi. Mungu adhulumiwi. Watu wa Mungu lazima watoke na mali. Sema haleluya. Wangapi wanaelewa? Tupige Yesu makofi vizuri. Hii dunia, kama unataka kutengeneza maisha mazuri na uhusiano mazuri na Mungu, huo ulitendewa na mtu, Mungu yuko katikati. Rudisha fadhila, tengeneza kumbukumbu, jua ulikotoka. Ndio maana Daudi anasema Mungu amenitendea mema. Hilo neno tu peke yake linatosha Kwamba Mungu amemtendea mema. Kitendo cha kutamka Mungu amenitendea mema, hata kama mtu atashindwa kukamilisha hiyo moyoni, lakini kwa sababu mtambua Mungu amenitendea mema, Mungu atamuinua. Na naomba Mungu akuinue na Mungu akubariki. Weka kumbukumbu yako, Mungu asikudanganye. Kuwa na siku hata ndani ya miezi 3, unakuwa na neno la shukrani kwa Mungu kwamba Mungu umenitendea mambo mazuri. Hata kama unapita kwa sababu ya uhai ulionao ungekufa. Weka kumbukumbu yako, angalia wazazi wako walikotoka. Wengine wazazi tulishapoteza. Ukiangalia maisha mengine kwa magumu, umepita sana, lakini kwenye mapito hayo usiseme niliteseka, sema Mungu alikuwa pamoja na mimi. Kwenye safari ngumu Mungu alikuwa na wewe. Ingekuwa ni mateso wewe ungekufa. Naomba tusimame. Mwamini Mungu. Mwamini Mungu. Mungu bado ni mwema. Mungu bado ni mwaminifu. Mungu ndiye ametenda makuu. Nimshukuru sana mwalimu wangu, alifundisha somo moja nikaona ameliendeleza vizuri. Alikuwa akizungumzia habari ya namna ya kutumika.